Yes, ni hamasa ya ufunguzi wa tawi kutoka hapa maeneo ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Ni mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kufanya hamasa na kuweza kuzindua tawi hili ambalo hii leo afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akiambatana na mashabiki wake na huku wakiendelea kufanya hamasa hiyo, na kama unavyoshuhudia hapo ndio tawi lenyewe lipo na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, na kama unavyomtazama huyo ni Ahmed Ally akiwa na mashabiki wa klabu ya Simba kwa lengo la kufanya hamasa la uzinduzi wa tawi hilo. Mambo ni mazuri kweli kweli kutoka hapa katika maeneo haya ya Gongo la Mboto, na mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa sababu ni moja kati ya vitu bora kweli kweli ambavyo wameamua wao kuvifanya na kuweza kuzindua kwa tawi hili. Kwa hiyo ni afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiendelea kufanya hamasa na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi katika maeneo haya ya Gongo la Mboto. Ni kwa nini ni tawi la jipya hili la maeneo haya linafanyiwa ukarabati na kuweza kuzinduliwa na mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo na ukumbuke ya kwamba kuelekea siku ya Oktoba 19 kutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na watani hao watahusishwa kuingia katika mchezo huo na kila mmoja akiwa iko tayari kabisa kwenda kutimua vumbi katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba yeye atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga yeye atakuwa mgeni katika mchezo huo wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Na timu zote mbili zimejiandaa na wako tayari kabisa kuonesha kile ambacho kilichokuwa bora zaidi, kile ambacho walichoweza kujiandaa katika siku za hivi karibuni, kwa sababu makocha wa timu zote mbili wao wamejihakikishia na kuwa tayari kabisa kufanya vizuri katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids amesema kwamba yeye binafsi wamejiandaa vizuri na wako tayari kwenda kuonesha Yanga. Na ukumbuke kwamba michezo mitatu mfululizo Simba amekuwa akihaso kuweza kupata matokeo katika mchezo ya hivi karibuni kati yao pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo walichokisema wao ni swala la kujiandaa na wako tayari kabisa kwenda kuonesha kile ambacho kilichokuwa kikiwakabili. Hao unaowatazama hapo ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiendelea kufanya shamra shamra kuelekea kwa uzinduzi wa tawi hili la hapa maeneo ya Gongo la Mboto, na wako tayari kabisa kuonesha kile ambacho walichokuwa wakikifanya kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni swala tu la mwendelezo, na Oktoba 19 kuna mchezo wa Ligi Kuu, nilikwambia hapo mara ya kwanza, lakini ukienda kwa mujibu wa mchezo wa Ligi Kuu kwa wachezaji ambao watakaokosekana ni wale wale Duchu, na pia hatakuwepo kutokana na matatizo ya kiafya yanayo mkabili, lakini Yusuf Kagoma mchezo huu atakuwepo. Michezo takriban michezo miwili alikaa bench kutokana na majanga ya kiafya yaliyokuwa yakimkabili, na kwenye uwanja wa mazoezi alishawahi kuanza kufanya mazoezi yake binafsi na ameshafanya mazoezi binafsi kwa maana kwamba yuko tayari kwenda kuwakabili wapinzani hao Dar es Salaam Young African katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea hapo, lakini wachezaji wengine ni majeraha ambayo yanawakabili.
Yanawakabili kwa maana kwamba wao hawatokuwepo kwenye moja ya mchezo huo. Duchu Hussein Kazi ndiye ambao hawatokuwepo katika mchezo huo. Labda lolote linaweza likatokea kwenye siku za hivi karibuni, na leo ni Oktoba 12, kwa maana kwamba bado siku takriban ya siku 7 kuelekea katika mchezo huo. Tafsiri yake ni bado wiki. Kwa hiyo kama lolote litaweza kwenda kutokea kwa wao kufanya vizuri, basi afya inaweza ikarejea na mambo yakaenda mazuri zaidi katika siku za hivi karibuni. Lakini taarifa kutoka ndani mwenyewe, Ayubu Lakred naye pia ngoma ngumu, hatakuwepo katika mchezo huo, kwa maana kwamba kwa mujibu wa maelezo ya daktari amesema kwamba ndani ya siku takriban ya wiki 6 yeye hatakuwepo katika matumizi ya uwanja. Kwa hiyo yeye hatakaa nje mpaka pale majeraha yake yatakapoweza kumalizika. Na ukumbuke kwamba zoezi linaloendelea hapo ni zoezi sasa la kuweka bendera. Tawi hili limezinduliwa, limefunguliwa rasmi, na kinachoendelea hapo ni shamra shamra kuelekea kwa uzinduzi wa tawi hili la hapa maeneo ya Gongo la Mboto, na wako tayari kabisa kuonesha kile ambacho walichokuwa wakikifanya kwa siku za hivi karibuni.
Wakiendelea kufanya
Kwa hiyo ni swala tu la mwendelezo, na Oktoba 19 kuna mchezo wa ligi kuu, nilikwambia hapo mara ya kwanza, lakini ukienda kwa mujibu wa mchezo wa ligi kuu kwa wachezaji ambao watakaokosekana ni wale wale Duchu na pia hatakuwepo kutokana na matatizo ya kiafya yanayo mkabili, lakini Yusuf Kagoma mchezo huu atakuwepo. Michezo takriban michezo miwili alikaa bench kutokana na majanga ya kiafya yaliyokuwa yakimkabili, na kwenye uwanja wa mazoezi alishawahi kuanza kufanya mazoezi yake binafsi na ameshafanya mazoezi binafsi, kwa maana kwamba yuko tayari kwenda kuwakabili wapinzani hao Dar es Salaam Young African katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea hapo, lakini wachezaji wengine ni majeraha ambayo yanawakabili kwa maana kwamba wao hawatokuwepo kwenye moja ya mchezo huo. Duchu Hussein Kazi ndiye ambao hawatokuwepo katika mchezo huo. Labda lolote linaweza likatokea kwenye siku za hivi karibuni, na leo ni Oktoba 12, kwa maana kwamba bado siku takriban ya siku 7 kuelekea katika mchezo huo. Tafsiri yake ni bado wiki. Kwa hiyo kama lolote litaweza kwenda kutokea kwa wao kufanya vizuri, basi afya inaweza ikarejea na mambo yakaenda mazuri zaidi katika siku za hivi karibuni. Lakini taarifa kutoka ndani mwenyewe, Ayubu Lakred naye pia ngoma ngumu, hatakuwepo katika mchezo huo, kwa maana kwamba kwa mujibu wa maelezo ya daktari amesema kwamba ndani ya siku takriban ya wiki 6 yeye hatakuwepo katika matumizi ya uwanja. Kwa hiyo yeye hatakaa nje mpaka pale majeraha yake yatakapoweza kumalizika. Na ukumbuke kwamba zoezi linaloendelea hapo ni zoezi sasa la kuweka bendera. Tawi hili limezinduliwa, limefunguliwa rasmi, na kinachoendelea hapo ni kuweka bendera sasa, bendera ambayo itakayowakilisha kama tawi hili sasa liko rasmi kwa ajili ya kuweza kutumika kwa tawi hili. Kwa hiyo ni jambo tu la kusubiri. Namuona afisa habari na mawasiliano klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye akiwa sambamba kabisa kuangalia nini ambacho kinachoendelea na nini ambacho kinachofanyika. Ni swala tu hilo la muda. Bendera hiyo inapandishwa, mashabiki wakimzongazonga hapo, Ahmed Ally pamoja na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, namwona Hamis Kisiwa mzee wetu huyo yuko hapo naye pia akijaribu kuchagiza chagiza nini ambacho kinachotakiwa kufanyika. Huyo Lazak Hamis Kisiwa akiambatana na afisa habari na mawasiliano klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiweka mambo mazuri kweli kweli. Mambo yanayoendelea hapo na wazee wengine nao pia wakiwa wamezongazonga